Tunaanzia hapa majira ya asubuhi wakati Sanuo pamoja na Yunso wakiwa bado wamelala. Binti anapofumbua macho anakuta mwamba amemwangalia. Ukiachana na hayo, aina ya staili waliolala haisemeki. Yunso ndo kushtuka. Inawezekanaje sisi kama marafiki tukarara hivi? Kila mmoja anamuonea aibu mwenzie. Haya, Yunso akaingia zake bafuni ili aswaki, lakini ni kama kuna kitu anakihisi hakiko sawa. Kwa Sanuo ndo amechanganyikiwa kabisa. Au Yunso atakuwa amemsikia mwamba kuwa ananuka mdomo nini? Moja haikai, mbili haikai. Hapo ni kujipa moyo tu kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kimetokea. Haya, huu ni muda wa kupata breakfast, lakini mpaka sasa hivi Saniwo hajiamini hata kidogo. Muda huo Yunso ndo ametoka zake bafuni kuoga. Kwa kuwa ni njaa inauma, inabidi asogee mezani ili apate kifungua kinywa kwanza. Wakiwa wanaendelea kupata chakula, Yunso akauliza, hivi usiku uliopita tumelala muda gani? Saniwo akasema sijui, kwa kuwa na mimi nililala, kwa hiyo hakuna chochote ninachokikumbuka. Lakini jana usiku kulikuwa kuna baridi, hilo nalijua kabisa. Saniwo akasema nilikuwa nakaribia kufa, kwa hiyo tulikuwa tuna baridi. Halafu kibaya zaidi, hatukuwa na chanzo chochote cha moto. Yunso akasema kama maua yanavyokabiliana na jua wakati wote, na mimi nimeiepuka baridi. Asante sana kwako. Kwa hiyo kitendo alichokifanya cha kulala usiku wamefungana kama kamba kimeleta pointi tatu muhimu kwa Saniwo. Karibu kuitazama episodi ya pili ya Basha hii hapa. Kwa Kiswahili wanaita wimbo wenye sauti, na mimi ni Alchemy Kestana. Hapa tunaanza kwa kumwona Yunso akiwa busy na kazi zake za uandishi. Si unakumbuka kuwa alipewa wiki mbili kwa ajili ya kufanya kitu cha tofauti? Akiwa bado anaendelea na shughuli zake, hapo hapo Saniwo akaja, akaanza kuangalia baadhi ya mistari ambayo Yunso ameshaiandika ili kama kuna chochote cha kumsaidia na yeye afanye hivyo. Yunso akamwambia kwa sasa ni hichi ambacho nakifanyia kazi. Je, nikupe unataka kusikiliza demo? Kwa wale ambao hawajui maana ya demo, maana yake ni kwamba ni mtazamo wa mwanzo au utangulizi wa kwanza kabla kitu hakijawa rasmi. Kama haya maelezo ya mwanzo una mashaka nayo au wasiwasi, unaweza ukaingia hapo Google ukauliza ChatGPT au AI ikakupa maelezo ya kina, yani safi kabisa. Basi bana, Saniwo naye hawezi kukataa, akakubali kutenga muda wake na wakati wake ili kusikiliza kile Yunso ambacho amekiandaa. Baada ya kumaliza kusikiliza, Yunso akamwambia hiki ninachokiandika hapa ndo kinafuata baada ya hapo ulipotoka kusikiliza. Saniwo akasema haya mashairi si ni ya kawaida kabisa kwenye wimbo huu. Kawaida, umbali kati yako na mimi hakuna chochote tunachoweza kufanya. Pembe za moyo wangu zinaona haya. Ndio, pembe za moyo wako zinageuka kuwa nyekundu kwa haya. Ina maana wanaoneana aibu, na hivi mapenzi yasiyofaa ndivyo yanavyokuwa. Saniwo akasema unaweza kujisikia aibu, lakini pia unaweza kuwa na maumivu. Kwa nini? Kama ungeweza kumgusa kwa shida kwa nchi ya kidole chako, hiyo singekuwa ni huzuni kubwa. Hapa unaweza ukafikiri kwamba watu wako wanapiga story, lakini hizi sio story. Hapa watu wako wanashauriana na kupeana mawazo ni kitu gani wakifanya ili nyimbo ipate kueleweka. Yunso ambavyo anataka mambo kwa ushahidi, akamshika mkono Saniwo, kisha akasema kukushika mkono tu tatizo limetatuliwa. Hebu sikia, tukapunge upepo. Kwa kuwa wawili hawa ni pete na kidole, wakatoka nje kwenda kunyoosha miguu. Yunso akasema sasa hapa ndo najihisi kama ubongo unafanya kazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyojisikia kuhusu Jennifer kiasi kwamba huwezi kufanya chochote. Pia ukimgusa kwa shida unamgusa kwa ncha za vidole vyako, si ndio? Wewe Saniwo akasema cha muhimu kwangu sio kile ambacho siwezi kufanya na yeye, bali ni kile ambacho siwezi kumfanyia, na hicho ndicho kinachonifanya niwe na huzuni. Kwa hiyo nataka kumfanyia kitu gani kibaya? Chochote, kila kitu anachokitaka. Sawa, lakini kuna kitu nakitaka. Kitu gani? Chocolate. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikivitamani. Tafadhali angalau moja tu. Haya, twende nikakununulie. Yunso akafurahi kweli kweli kuona anaenda kupewa kile ambacho anakitaka. Wakiwa bado wanaendelea na story, wakapita wanafunzi wawili wakiwa wanaendesha baiskeli. Yunso akasema unakumbuka ulivyokuwa ukinifundisha jinsi ya kuendesha baiskeli? Ndio, nilikuwa nikilazimika kukushika muda wote. Yaani ulikuwa kama paka anayetisha. Yunso akasema unajua nini? Sasa hivi naweza kuendesha mpaka maroli. Yaani hizo sijui skuta sasa hivi kwangu ni vitu vidogo sana. Nini? Gari? Unaambia mwanamke akishataka kitu chochote kile kwa namna yoyote ile lazima akipate. Haya, mwamba kaingizwa barabarani. Yunso akamwambia usiogope, jisikie vizuri. Saniwo akasema nafurahi kwa kuwa mmoja wetu anajisikia vizuri. Sasa hapo barabarani unaambia wale watu wenye uzoefu wao wanatoa matusi machafu kweli kweli kwa uendeshaji wa binti alionao. Yunso yeye ni kulalamika tu, anahisi kama anaonewa. Lakini kwa Saniwo hana imani kabisa na rafiki yake. Muda mchache akapigiwa simu na Woili. Akamuuliza vipi, uko free? Ndio, vipi kwani? Woili akasema kama uko free tunaweza kukutana mara moja kwa sababu kuna wimbo ambao nataka tu discuss. Yunso akasema ndio, naweza kuja. Saniwo, hivi tumekatisha kwenye njia ya shule, si ndio? Nisamee kwa hili. Yunso akaamua kuvuta mafuta. Baada ya muda hatimaye wakafika ndani ya Tonine Sound. Yunso, samahani kwa kuharibu ratiba zako. Hapana, kawaida tu.
Huyu ni rafiki yangu kindakindaki. Watanzania wanaitana ma BFF na ndiye amekuwa akinisaidia kuandika nyimbo, ndio maana namkubali sana. Sawa, hebu pateni vinywaji kwanza. Utangulizi wa hii nyimbo yako umekuwa tofauti kidogo. Sasa hapa uone kwamba shetani ndo anakuwa kazini. Wakati watu wako wanaongea vitu vya msingi, Sanwo anaanza kumnyang'anya mwenzie juice. Kisha akasema huyu machungwa amesha yakinai kwa sababu mama yake amekuwa akiyamtumia mara kwa mara kutoka Jeju. Wewe unaongelea nini wakati unajua kwamba napenda machungwa? Hapana, uliniambia tu unapoiona machungwa yanakufanya utamani kuyarusha. Wawili akaona wa jamaa utoto ni mwingi. Ase Sanwo, hebu nenda nje ukanisubiri. Hapana, usijali kuhusu mimi. Lete hiyo juisi. Yaani hao jamani vituko kweli kweli. Woili akaamua kukubaliana na utoto wao. Sasa Sanwo baada ya kumaliza juisi yake, cheki anavyokomba. Yaani mpaka anagonga gonga kopo kabisa kuhakikisha mpaka inaisha. Kitu ambacho kinawafanya watu waanze kukerwa. Anyway, wakaamua kumpuzia na kuendelea na shughuli zao za uandishi wa nyimbo. Wakati Woili anaendelea kuumiza kichwa kupata mistari, Sanwo yuko pembeni anamchora. Sanwo, ndio. Hivi kuna kitu ambacho kipo usoni mwangu? Hapana. Kwa nini unauliza? Kwa kuwa umezoea kumwendesha Yunso na mimi ndo nataka uniendeshe? Hamna. Ni vile tu nilikuwa nikiangalia TV hapo nyuma yako. Yunso anaona kabisa hili jamaa linanitia aibu. Kwa hiyo shughuli inabaki kwake kulitetea ili lisije likamharibia kibarua. Baada ya kutoka ndani ya Tonine Sound, Yunso akawa anamlalamikia sana Sanwo kwa kuwa mkorofi wakati wanaendelea na shughuli zao. Halafu kibaya zaidi kinachomkera, Sanwo anaanza kuleta visa kila wakati Yunso anapokutana na Woili. Wakati Sanwo akiwa anaendelea kujitetea, hapo hapo akapigiwa simu. Akapokea ili kumsikiliza ni nani anayempigia. Baada ya kumaliza kuongea, akasema mimi nataka unishushie hapa. Haya, Yunso hakuweza kupinga. Ikabidi apaki gari pembeni ili Sanwo ashuke. Kwa hasira aliyokuwa nayo, hakutaka hata kumuongelesha Yunso. Moja kwa moja mguu wa kutoka ukamleta mpaka ndani ya studio. Lakini ni mtu ambaye hana amani hata kidogo. Ni mawazo chungu nzima. Tayari nimeshashughulikia malipo ya awali ya kwenye jengo la sanaa, lakini wewe ndiye unayenipa wasiwasi. Je, itakuwaje kama watu wataanza kueneza uvumi kwamba utekeleze ahadi zako? Lakini Sanwo yuko kimya tu, hakuna chochote ambacho anakijibu. Tuachane na hayo. Ni wapi ambapo umekuwa ukilala? Kwa sababu mchumba wangu tayari ameshaondoka na wewe bado hujarudi. Nimekuwa nikikaa kwa Yunso. Ah, kumbe kwa Yunso. Yunso, hatimaye ndo wakati unaweza ukaacha kila kitu na mkaenda kuishi pamoja. Sanwo akasema bado sijamwambia kitu, lakini nimepanga kumwambia kabla sijaondoka Korea. Kwa kweli nataka kuwa mwaminifu hata kwangu mwenyewe. Ndio, unatakiwa kuwa hivyo. Lakini subiri. Kwa hiyo Yunso ndo sababu iliyokufanya uahirishe onesho? Sanwo akasema hapana, simaanishi hivyo. Dongyun akafurahi kwelikweli kuona kwamba mshikaji wake mapenzi sio kitu ambacho kinamuendesha. Akasema nilihofia pengine unaweza ukastaafu. Na pia ni afueni kubwa sana kujua kwamba yote yanahusu msichana. Sasa ni kwa nini nistaafu? Dongyun akasema fanya mambo yako vizuri ukiwa na Yunso, kisha urudi pindi utakapomaliza. Akiwa anatoka ndani ya studio, anashangaa kuona maua mbele yake. Ni Yunso ndo aliyemletea. Akamwambia sasa hivi sina wazimu tena. Je, kwani wewe bado una hasira? Hebu shika haya maua kwanza. Halafu chukua na hii hapa. Sanwo anajiuliza huyu mtu ni vipi tena? Mbona amekuwa mwema ghafla? Kufungua na kuangalia kichwa ndani ya mfuko, anakuta ni zawadi ya nguo. Yunso akauliza vipi, ni nzuri eh? Sanwo kwanza hakutaka kumjibu, akabaki kimya. Kisha akasema ni nzuri. Yunso akasema umenitisha ujue, nikajua bado una hasira na mimi. Basi twende supermarket tukanunue vitu. Halafu wewe ndio utakayeendesha kwa vile sehemu ya parking ni ndogo. Baada ya kufika supermarket, uchambuzi ukaanza. Si unajua huku ukifikaga inabidi uwe na mpunga wa kutosha eh? Ukizingua utakuta umenunua mazaga kibao, halafu na hela haitoshi. Kwa hiyo kabla hujafika huku ndugu yangu, hakikisha mfuko wako uko sawa. Baada ya kumaliza maemezi ndo wanarudi nyumbani, lakini wanashangaa kukuta vitu mezani. Ni nani atakayekuwa ameleta vitu hivi? Kugeuka nyuma, hii ni mama Yunso ndo ametia timu. Picha linaanza, wote wanatetemeka. Hapo Yunso anajitetea, anasema sijui Sanwo amekuja kutoka wapi huko, mara sijui amekuja kwenye shindano, mara sijui onyesho, yaani maneno ni mengi kweli kweli. Hapo chini kuna nini? Sanwo akasema hivyo ni vyakula ambavyo viliharibika vikiwa ndani ya friji. Mama, unajua mimi na huyu jamani marafiki kwa muda wa miaka 20. Sanwo akasema ni 19. Ndio, ni kwa miaka 19 mpaka sasa bado ni marafiki. Bi mkubwa amekaza, kwanza akavuta kiti. Akasema nyewe wawili, nataka mkae hapo chini. Bila kuchelewa wote wakakaa. Wanamuogopa kama ukoma. Sanwo, ndio. Bi mkubwa akatoa karata na kuzitandika juu ya meza. Kisha akasema, fikiria matatizo au huzuni iliyo ndani ya moyo wako, kisha chagua karata tatu kwa mkono wako wa kushoto. Yunso akauliza kuna nini kwenye hizi karata? Bi mkubwa akasema, jaribu kutazama bahari usiku mzima na utaanza kutamani kujua ulimwengu usiojulikana. Haya dogo, hebu chagua hapo. Sawa. Sanwo hapo anatetemeka kweli kweli. Akachagua karata ya kwanza, akatafuta tena akachagua karata ya pili, kisha akatafuta nyingine kukamilisha karata ya tatu. Bi mkubwa akaanza akaifungua ya kwanza, kisha akamtazama usoni, akamuuliza kuna mtu unampenda? Akafunua nyingine ya pili, kisha akamalizana nyingine karata ya tatu. Akamtazama sana Sanwo, kisha akasema kuna mtu unampenda lakini anaonekana yuko mbali. Sangapi Yunso asiropoke kwani Jennifer? Akasema na mimi naomba unitabirie. Je, na mimi nyimbo yangu itatikisa huko mtaani? Bi mkubwa akasema muda umeenda na sio kilichonileta. Akaanza Kufungasha kila kilicho chake ili aondoke. Kabla ya kutoka akamwambia Saniwo, unajua nakuamini si ndio? Ndio. Na wewe Yunso, unajua kuwa sikuamini? Ndio. Naamini hakuna kitakachotokea hapa. Mi naenda. Kuna machungwa nimekununulia nimeacha huko ndani. Saniwo akamsindikiza bi mkubwa mpaka nje. Kisha akatoa karata moja na kumpa mwamba. Akamwambia hiyo maana yake ni irizi ya bahati. Haya, nenda ndani, kuna baridi sawa eh? Sawa mama. Bi mkubwa akajichenga, lakini kwenye hii karata kuna maswali mengi. Baada ya kuingia ndani, wakakutana kwenye meza. Hii ni mida ya kula. Yunso akasema lazima utakuwa umeshangaa kumwona mama yangu. Ndio, lakini kwa nini bado anaendelea kukuletea machungwa? Hebu angalia, mpaka mikono yangu imekuwa ya njano. Leta na ya kwako nione. Wewe unaonekana uko sawa, unaweza kula mengi zaidi. Saniwo akasema samahani kwa yaliyotokea leo. Okay, lakini mbona kama ulikuwa una hasira sana? Ni vile nilikasirika kuona ukinywa juisi ya machungwa. Kwa hiyo mambo hayo ndo yamekuudhi? Saniwo akasema jifunze kuona ni nani anayekujali. Baada ya kumaliza kushiba, wote wawili wakaongozana kwenda wanakoenda. Asubuhi panapokucha ni mwendo wa kupiga kazi. Yunso ni yeye na uandishi, uandishi na yeye, mpaka tupate ngoma kali itakayotikisa mtaani. Sasa hivi Saniwo ndo anayekula machungwa mpaka mikono iwe ya njano. Kiza kinapoingia wanakaa kwa pamoja kutazama movie. Saniwo anatokwa mpaka machozi ya see. Atakuwa anaangalia straw ya Tyler Perry. Asubuhi panapokucha ni machungwa mengine tena. Kwa Yunso, ye bado anaendelea kukazana kuandika nyimbo. Hivyo hivyo taratibu na Saniwo anamsaidia. Si ni marafiki bana? Kwani kusaidizana kwa shida na raha. Bila kusahau na Saniwo anaendelea na kazi yake ya kupiga picha. Majira ya usiku Yunso akiwa na mimina zake chai kwenye kikombe, simu ya Saniwo ikawa inaita. Kupokea anasikia ni Dongyuni. Yunso akamwambia jamaa yuko huko bafuni anaoga, kwa hiyo utampigia baadaye. Hapana, usikate, unaweza kupata laptop yake. Kugeuza shingo anaiona hiyo hapo. Akasema siwezi kugusa mpaka Saniwo mwenyewe aje. Sikia, kuna picha za muhimu sana ziko humo kwake na zihitaji. Angalia kwenye folder namba 21 na ukizipata tafadhali naomba uzinitumie. Basi Yunso akaamua kufanya hivyo, na baada ya kukamilisha akamtumia meseji kwamba tayari ameshazimtumia, lakini roho yake bado ina shauku. Anatamani kujua picha zake alizozipiga mwaka uliopita kama zipo kweli au Saniwo anamkandia makusudi. Kama unavyojua wanawake wakiamua kupekua mpaka kieleweke. Kuna msemo mmoja unasema jembe alimtupi mkulima. Kwa hiyo na Yunso jembe alikumtupa. Ni kweli picha zake akazipata. Anachekelea ni aje, na picha iliyopo sio moja, zipo picha kibao kweli kweli. Nyingine alikuwa anapigwa na Saniwo hata ajui kama amepigwa picha. Hivi nikuulize mwanaume, una uwezo wa kujaza picha nyingi za mwanamke ambaye ni rafiki yako? Na kama ni ndio, ukiona mchumba wako naye akaanza kukupekua kama Yunso, lazima kitakuramba tu. Akiwa bado anaendelea kuangalia, Saniwo ndiyo huyo ameshatoka bafuni kupiga passport. Hapo atafanyaje ili asijulikane kwamba alikuwa yuko anachunguza? Episodi ya pili inaisha kibabe namna hii. Tukutane episodi ya tatu tuone mambo yatakuwaje. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Na mimi ni Alchemy Stana. See you on the next part. Bye bye.